Ni siku nzuri tena ambayo tunakutana katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Ghani za Nyanza, kipindi chenye dhima mahususi ya kugusia masuala ya muziki na uimbaji katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, lakini pia Kagera na maeneo jirani. Ni fursa ya pekee ambayo tunaitumia hapa kuweza kuwafikia watu katika masuala haya ya uimbaji kupitia kipindi hiki. Basi ukiwa umerekodi santuri muonekano, unasisitiza hili kila wakati kwamba ni fursa ya kuweza kuitumia kabisa, kwamba tuweze kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Ghani za Nyanza. Mimi ninayekualika ninaitwa Hussein Karia, ndio mwenyeji wa kipindi hiki. Nimedumu kukuletea kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakifurahia, kuweza kupata ladha, sauti kiongozi katika uimbaji tunasema katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. So, unafahamu gani kwamba ni nini? Ndicho ninachomaanisha. Namba ya 0759005127 itumie kwa uzuri kabisa kuweza kunitafuta hapo, ndipo ambapo basi utapata fursa ya pekee ya kuweza kuungana nami katika kipindi hiki. Sasa kama ni hivyo, bila kupoteza wakati, nikujuze tu kwamba hivi leo nipo na kwaya ya Buhemba Central, wanatubariki katika dakika 60 kutoka pale wilayani Butiama mkoani Mara, ndiko ambako nilifika pale na nikatekeleza kile ambacho nimekukusudia. Kwa hiyo karibu sasa tuweze kuungana pamoja. Mwalimu wa kwaya anarejelea tena namba ya 0759005127 itumie vizuri kabisa, 0759005127. Namba hii inatumika vizuri kabisa kuweza kunitafuta na kuniambia kwamba uko wapi na vile ambavyo unahakikisha kwamba unakuwa nami katika kipindi hiki kizuri cha Ghani za Nyanza. Mwalimu, kiongozi wa kwaya, mdau wa uimbaji, ni fursa ya pekee ambayo naamini kabisa kwamba itakubariki kwa uzuri kabisa hapo tukiwa tuko pamoja. Mimi naitwa Hussein Karia. Sasa tukaweze kusikia nyimbo mbili mfululizo kutoka kwao Buhemba Central. Wanatubariki na nyimbo gani? Karibu uweze kubarikiwa.
Mungu ni Alfa na Omega, muweza yote, anatenda na alishatenda na atatenda, hakika atatenda.
Ni Mungu wa mpango, hachoki, anatimiza.
Ni Mungu wa kweli, yeye atatenda. Mungu ni Alfa na Omega, muweza yote, anatenda na alishatenda na atatenda, hakika atatenda.
Ni Mungu wa mpango, hachoki, anatimiza.
Ni Mungu wa kweli, yeye atatenda. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
Subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. Bwana ni mwema, akisema anatenda. Ukimwomba yeye hujibu na anajibu, hakika atajibu.
vyote atakupa, ni mpaji, mpaji wa vyote.
Ni Mungu wa kweli, atatenda. Bwana ni mwema, akisema anatenda. Ukimwomba yeye hujibu na anajibu, hakika atajibu.
Vyote atakupa, ni mpaji, mpaji wa vyote.
Ni Mungu wa kweli, yeye atatenda. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
Subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
Subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
Subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. Usikate tamaa ndugu, Bwana atatenda, atakutendea. Ni Mungu wa ajabu, atatenda kwa wakati.
Subiri utaona, ni mwema sana, ni mwaminifu.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, atatenda Mungu wetu.
Maana yeye
Subiri ngoja uone. E Mungu wangu uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu. E Bwana wangu mimi uniponye, kwa maana wanaiotea nafsi yangu. E Mungu wangu niokoe, kwa maana wanaiotea nafsi yangu. E Mungu wangu niokoe. E Mungu wangu uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu. E Bwana wangu mimi uniponye, kwa maana wanaiotea nafsi yangu. E Mungu wangu niokoe, kwa maana wanaiotea nafsi yangu. E Mungu wangu niokoe, maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu, uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi, maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu, uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi.
Zisikie nadhiri zangu, e Mungu wangu, sina pa kujificha na kimbilia kwako, e Bwana nisikie. Naja kwako Bwana, ni mdhaifu, nisamehe makosa yangu. Unisikie ninapolia, e Bwana, uje sasa kwangu niokoe. Unisikie ninapolia, e Bwana, uje sasa kwangu niokoe. Uzisikie nadhiri zangu, e Mungu wangu, sina pa kujificha na kimbilia kwako, e Bwana nisikie. Naja kwako Bwana, ni mdhaifu, nisamehe makosa yangu. Unisikie ninapolia, e Bwana, uje sasa kwangu niokoe. Unisikie ninapolia, e Bwana, uje sasa kwangu niokoe. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu. Uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu. Uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu. Uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu. Uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Nitaliimbia jina lako ili niondoe nadhiri zangu. Nitakaa katika hema yako milele, e Bwana wangu. Uniokoe e Bwana, e Bwana wa majeshi.
Asante sana. Mara baada ya nyimbo hizo mbili mfululizo zinanifanya kwamba niendelee kusonga mbele katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza juma hili, kwa maana ya kwamba sasa tukaweze kuifahamu kwaya hii imeanza lini, inafanya nini na itafanya nini. Ni kutoka kwa kiongozi aliyeteuliwa kuhakikisha kwamba basi anatekeleza jukumu hilo, kutuhabarisha hayo kuhusiana na kwaya hii.
Sante. Kwa majina naitwa James Chacha Sinuni, ni miongoni mwa waimbaji wa Kongwe. Kwaya yetu ya Buhemba Central SDA imeanza rasmi mwaka 2012 tukiwa tumetengwa kundi la Buhemba Central. Na kwaya hiyo kama tulianza na waimbaji takriban waimbaji 20. Ni kwaya ambayo sasa imekuwa na uzoefu wa mikutano mbalimbali, ikiwa kwenye mikutano ya mahubiri, kwenye semina mbalimbali, inaendelea kuhudhuria na kutoa nyimbo ambazo zinaendelea kumuinua Mungu. Lakini pia sambamba na hilo, ni kwaya ambayo inaendelea kutoka, imetoka katika nchi mbalimbali, imeenda nchi ya Kenya kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Watu wanaendelea kumuinua Mungu kwa viwango vya juu na Bwana anaendelea kupewa sifa. Kwa hiyo ni kwaya ambayo ikipata mialiko inaifanyia kazi kwa wakati. Ni kwaya ambayo kwa mkoa wa Mara imetembea mahala mbalimbali, na pia tunaendelea kumsifu Mungu na kulihimidi jina lake. Mipango yetu kama kwaya, tuna miradi mbalimbali ambayo kwaya inayo, ikiwa ni miradi ya utengenezaji wa sabuni, na pia mpango uliopo kwa sasa ni kutengeneza tenki kwa ajili ya jamii inayopatikana katika maeneo ya Magunga, ili pia wao wanajipatia huduma ya maji safi na salama. Kwa sasa eneo letu ni eneo la machimbo, ni eneo ambalo lina changamoto nyingi kadha wa kadha, lakini pia kupitia kwaya imebuni mradi huo ambao utaifanya jamii ya eneo hili lote kupata maji safi na salama, ili pia waendelee kumuinua Mungu kwa viwango vya juu. Wito wangu ama wito wa Mungu kwa wanajamii wote na Watanzania kwa ujumla, tunasia kwamba tu kwaya hii inapatikana hapa mtaa wa Buhemba, lakini pia kwa namba za mawasiliano ambazo zinapatikana tatumia namba ya 0762 25 96 93. Tunapotumia hiyo namba basi tutawasiliana moja kwa moja, na kwaya hii ina viongozi mbalimbali, ila mimi nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti.
Asante sana kiongozi wa kwaya kwa kuweza kutuambia hayo hapo. Sasa ni ule wakati wa kuweza kuifahamu album ama wimbo unaobeba album katika kwaya hii. Tukafahamu wimbo ambao unabeba album katika kwaya hii. Wimbo utakaosikia sasa ndio wimbo ambao unabeba album. Twende tukaweze kusikia hapo.
Haleluya, usifiwe Mungu wangu kwa sababu ya ukuu wako. Wewe uliye mwanzo hata mwisho, wewe ndiwe wa kuabudiwa. Acha nikusifu maishani mwangu, acha niimbe sifa zako. Wewe uliyetukuka juu sana, nitakaa nyumbani mwako. Haleluya, usifiwe Mungu wangu kwa sababu ya ukuu wako. Wewe uliye mwanzo hata mwisho, wewe ndiwe wa kuabudiwa. Acha nikusifu maishani mwangu, acha niimbe sifa zako. Wewe uliyetukuka juu sana, nitakaa nyumbani mwako. Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele. Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele.
Sifa zako zivume kote duniani hata mbinguni, kwa kuwa wewe muweza yote. Nitakusifu Bwana wangu, kwa sababu wewe uliye juu sana, fadhili zako zanitosha mimi. Nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu.
Pote duniani hata mbinguni, kwa kuwa wewe muweza yote. Nitakusifu Bwana wangu, kwa sababu wewe uliye juu sana, fadhili zako zanitosha mimi. Nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu.
Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele. Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele. Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele. Wastahili sifa, we Mungu wangu, nitakusifu wewe, dunia ikutambue, ikutambue kwa mambo makuu, ikutambue kwa ukuu wako. Wastahili sifa milele hata milele.
Asante sana. Mara baada ya kuweza kufahamu wimbo huu, ndio fursa ambayo naendelea nayo hivi katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili, tukiwa tuko pamoja na mambo yakiwa yanaendelea kuwa sawa kabisa. Hivi kama nilivyokuambia, nipo na Buhemba Central, ndio ambao wanaendelea kunifanya kwamba tuweze kubarikiwa katika kipindi hiki kizuri cha Gani za Nyanza. Sasa tukaweze kusikia kiini cha kipindi hiki kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kutoka kwa yule ambaye ametunga nyimbo hizi mpaka wakafikiwa wale ambao wamefundishwa. Ni hatua gani alizozitumia, anaona nini, anatamani iweje katika uimbaji, katika masuala haya ya uimbaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibu sasa tukaweze kusikia kutoka kwake. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza, hasa kutoka katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kutoka kwa mwalimu wa kwaya hadi kwa waimbaji. Anaweza akawa mtu mmoja, kikundi ama wakawa kwaya, kama nilivyo na kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Buhemba Central, na hapa nipo na mwalimu wa kwaya hii. Atatupeleka kufahamu historia yake, atatupeleka kufahamu kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika masuala haya ya muziki, hasa ikizingatiwa kwamba wao ni walimu wanaongoza kundi kubwa ambalo nalo lina nafasi ya kumtangaza Yesu Kristo kupitia nyanja ya uimbaji. Awali hii atajitambulisha ni nani na kutueleza historia yake ya masuala ya uimbaji na hatimaye kuwa mwalimu.
Kwa majina naitwa Innocent Okero, ni mwalimu wa kwaya Buhemba Central, mtaa wa Buhemba, lakini pia ni mwalimu kutokea nchi jirani ya Kenya. Ni mwalimu mzoefu, lakini pia ni mwalimu na taaluma kabisa, nimesomea mziki. Kwa hiyo ni mwalimu anayeelewa anachofanya katika kwaya ya Buhemba Central. Lakini pia historia yangu fupi, Nimeanza kufundisha takriban miaka 10 iliyopita. Lakini pia mimi sio mwenyeji sana Tanzania, ni mgeni, lakini pia ni mwenyeji. Kwa hiyo ninaelewa, nimetembea mikoa mbalimbali Tanzania kufundisha kutokana na mialiko na kwaya kutoka kwaya mbalimbali. Lakini pia Kenya pia nimefundisha sehemu mbalimbali. Kwaya ya Buhemba Central ni kwaya iliyo na mipango na iliyo na matumaini, lakini pia ni kwaya inayojielewa, ni kwaya yenye malengo. Kwaya ya Buhemba Central ni kwaya inayojiandaa katika ujio wake Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo mwalimu umeweza kumsikia. Yeye anatokea nchi jirani ya Kenya, lakini pia anafurahi kuwa hapa Tanzania akiwa anafundisha kwaya hii. Hapa tunataka tupate uzoefu kutoka kwake, yapi ambayo anayapitia akiwa ni mwalimu wa kwaya, hasa ukizingatia kwamba amefundisha kwaya za Tanzania lakini pia za nchi jirani ya Kenya. Hapa anaeleza.
Yale ambayo napitia na yale ambayo nimepitia tangu nilipoanza kufundisha mpaka sasa hivi, hasa kwa nchi yetu jirani ya Kenya, ni kwamba kuna mwitikio mzuri sana hasa katika tasnia ya muziki, lakini pia na utofauti haupo, sio mkubwa hata katika nchi ya Tanzania. Kitu ambacho nimependa sana na nchi hii ni kwamba wana nidhamu, wanakubali kusikiliza, lakini wanakubali kuelekezwa na kuelekezwa katika njia inayofaa.
Unadhani walimu wana safari gani katika masuala haya ya muziki, hasa kwa kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato lina falsafa yake ya muziki na kanuni na taratibu zake?
Asante. Nafikiri safari iliyopo mpaka sasa hivi ni nzuri, lakini pia walimu, nizungumzie walimu wenzangu kwamba nimefuatilia walimu wengi wanatembea kwenye falsafa kabisa, lakini pia wanatumia maandiko kabisa, wanaingia kwenye maandiko na kutunga nyimbo zenye mibaraka na zinazobariki sana. Lakini pia nyimbo nyingi, nikiangalia baadhi ya nyimbo, hata mimi nyimbo ambazo nimetunga, nyimbo zilizotoka, tunasema zilizotoka ni nyimbo zenye jumbe. Lakini pia changamoto nyingine na baadhi pia ni kwamba unakuta baadhi ya walimu kuna vitu hawalengi, hasa katika tungo zao hawazingatii kwenye muziki kabisa. Ni kuna stage ziko nyingi, lakini pia wasikilizaji ni umri tofauti. Unakuta kuna walimu hawazingatii hasa katika kutunga wimbo ambao unaweza ukambariki au kumgusa mtoto, kijana au mtu mzima. Unakuta wengi labda wanaegemea pande moja, ambao unakuta inakuwa ni changamoto hata katika kumbariki msikilizaji.
Nipo na mwalimu wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Buhemba Central ambaye anazungumzia mambo mbalimbali kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Endelea kuwa nami, barikiwa na wimbo huu.
Siku moja katika mji wa Yeriko, Yesu akipita katika njia zake, palikuwepo na mtu mmoja mfupi sana, mtoza ushuru, jina lake Zakayo.
Alisikia habari za Bwana hata asiweze kumuona, akakimbia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Bwana. Akakimbia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Bwana. Siku moja katika mji wa Yeriko, Yesu akipita katika njia zake, palikuwepo na mtu mmoja mfupi sana, mtoza ushuru, jina lake Zakayo. Alisikia habari za Bwana hata asiweze kumuona, akakimbia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Bwana. Akakimbia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Bwana. Nawe leo unataka kumuona Bwana, uwe kama yule Zakayo, umkaribishe Bwana nyumbani mwako. Fungua moyo wako aingie maishani mwako, atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Nawe leo unataka kumwona Bwana, uwe kama yule Zakayo, umkaribishe Bwana nyumbani mwako. Fungua moyo wako aingie maishani mwako, atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Haijalishi ni dhambi gani rafiki uliyo nayo katika maisha yako, ilete kwa Yesu, ni mwingi wa huruma, atazisafisha dhambi zako zote. Utakuwa huru kwake Bwana, kiumbe kipya ndani ya Yesu. Njoo kwake Bwana, mlango ungali wazi ndugu, Bwana anakusubiri. Njoo kwake Bwana, mlango ungali wazi ndugu, Bwana anakusubiri. Haijalishi ni dhambi gani rafiki uliyo nayo katika maisha yako, ilete kwa Yesu, ni mwingi wa huruma, atazisafisha dhambi zako zote. Utakuwa huru kwake Bwana, kiumbe kipya ndani ya Yesu. Njoo kwake Bwana, mlango ungali wazi ndugu, Bwana anakusubiri. Njoo kwake Bwana, mlango ungali wazi ndugu, Bwana anakusubiri. Nawe leo unataka kumwona Bwana, uwe kama yule Zakayo, umkaribishe Bwana nyumbani mwako. Fungua moyo wako aingie maishani mwako, atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Nawe leo unataka kumwona Bwana, uwe kama yule Zakayo, umkaribishe Bwana nyumbani mwako. Fungua moyo wako aingie maishani mwako, atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Atakurekebisha, utakuwa salama kwake. Nawe leo unataka kumwona Bwana, uwe kama yule Zakayo, umkaribishe Bwana nyumbani mwako.
Fungua moyo wako aingie maishani mwako, atakurekebisha, atakuisha, utakuwa salama kwake. Atakurekebisha, atakuisha, utakuwa salama kwake.
Kama tu ndio unajiunga nami, ni katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya ama mdau wa uimbaji. Kumbuka tu kwamba unaweza ukanitafuta kupitia nambari ya 0759 00 51 27. Ukinitumia ujumbe hapo, ukinipigia simu, tutaweza kufika kwako kama tulivyofika katika kwaya hii. Endelea kubaki hapo hapo, endelea kuisikiliza AWR Tanzania, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania. Naam, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele katika wasaa mzuri wa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Hapa nataka nifahamu vile ambavyo kuwa na kipaji, lakini pia kufuata taratibu za muziki na hata kuongeza elimu ya muziki inaweza ikawa ni sehemu ya mwalimu kumfanya afanye kazi ya walimu wa kwaya ikawa nzuri.
Asante. Kuna umuhimu mkubwa sana katika kwenda shuleni kusomea muziki. Ndio walimu wengi wamebarikiwa na karama hii ya uimbaji, lakini pia wapo wanaotamani sana kujifunza hasa muziki. Lakini umuhimu mkubwa upo hasa katika kutambua vipengele vingi au ni wapi au ni nini kufanya katika kufanya nyimbo zako zinakuwa nzuri. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuenda shuleni na kusomea muziki. Mimi hapa ni mmoja wao, lakini pia niwahamasishe walimu wenzangu kwamba kuna faida kubwa na umuhimu upo wa kwenda shuleni na kusomea muziki. Kwa hiyo tukitumia njia hiyo, nafikiri muziki yetu itakuwa au nyimbo zetu zitakuwa ni zenye ujumbe zaidi na zinazozingatia vipengele hivyo vya muziki.
Naam, nami naendelea kusonga mbele nikiwa naelekea ukingoni kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Kumbuka tu siku ya leo nipo na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Buhemba Central. Hapa nilitaka kufahamu ni wito gani ambao anautoa kwa walimu wenzake, lakini pia kwa waimbaji, ili kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa katika masuala ya waimbaji kinafikia malengo.
Wito nilionao kwa walimu wenzangu, ninawasihi sasa hivi wanafunzi, niwaite wanafunzi, wanatamani waone kitu kipya. Sio tumekuwa tukifundisha nyimbo kila mwaka, kila muda ni nyimbo, lakini unakuta baadhi ya wanafunzi hawapigi hatua hasa katika kuimba, wako pale pale tu. Tofauti inakuwa ni nyimbo zinakuwa ni mpya tu, lakini hawapigi hatua. Kwa hiyo wito ni kwamba tujitahidi, hasa kwenu walimu wenzangu, tujitahidi sana kuhakikisha waimbaji wanapiga hatua hasa katika tasnia ya muziki. Lakini pia nirudie ile kwamba tuende shuleni tuelewe tunaandika nini na tunafundisha nini. Masuala mengine yanakuwa ni kutokana na uzoefu ambao pia inatukosti kama walimu. Kwa hiyo niwahamasishe na wito wangu tuzidi kuandaa na kuandika nyimbo zitakazowabariki wasafiri wa kwenda mbinguni. Asante.
Asante sana, bila shaka umeweza kuyasikia hayo. Basi ndio wakati mwafaka huu wa kuweza kufahamu wale ambao walifika mapema kwenye kwaya hii ni akina nani, wamefika fikaje hapa, nini kilichowavutia. Yule ambaye alifika zamani kwenye kwaya hii anayo fursa ya kuweza kushiriki hapa. Yule ambaye amefika hivi karibuni, kwa nini akaamua kufika hapa, tukaweze kumsikia kutoka hapa Buhemba Central. Ndivyo ambavyo ninavyoendelea na kipindi kizuri cha Gani za Nyanza. Wengi hapa wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini kama ulikuwa ufahamu. Hapa tu karibu hapo ni kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu hapa nipo katika wilaya ya Butiama. Tuendelee kusonga mbele hivi katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza, tukaweze kusikia hilo ambalo nimekuambia awali.
Kwa majina naitwa Galus Mwana wa Odhiambo, ni mshiriki wa kanisa la Buhemba Central, mtaa wa Buhemba, na ninaimba katika kwaya ya kanisa la Buhemba Central, mwimbaji wa sauti ya nne.
Na nimejiunga na kwaya Buhemba Central mnamo 2013 tukiwa waimbaji takriban waimbaji 20, na nafurahi sana kumtumikia Mungu katika kazi ya uimbaji, na nimedumu kuimba kwaya hii mnamo kuanzia 2013 mpaka mwaka huu tarehe kama ya leo, na bado namtumikia Mungu. Nafurahi sana kuimba kwa sababu uimbaji ni ibada, na uimbaji ni jambo ambalo linatuleta karibu sana na Mungu, na unapoimba hauzeeki haraka, bali unazidi kukua katika neno la Mungu. Kwa hiyo niwaalike ndugu watazamaji na ndugu wanaotuangalia kwa siku ya leo kwamba tunapomtumikia Mungu habari ya uimbaji unazidi kukua kiroho na kukua kimwili pia, na Mungu wetu wa mbinguni anazidi kutukuzwa katika neno la uimbaji. Wimbo ambao naupenda katika kwaya Buhemba Central ni wimbo unaosema Makambi. Kwa sababu gani naupenda wimbo huo? Tunakumbuka sikukuu ya vibanda ni sikukuu ya kumtumikia Mungu, na tunakaa kukambika ndani ya wiki nzima tukiangalia ukuu wa Mungu ametulinda takriban mwaka mzima. Kwa hiyo tunapokutanika katika sikukuu ya vibanda tunamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Furaha na raha tunapata ndugu, tunapokusanyika wote pamoja kwenye sikukuu ya makambi. Ni agizo Bwana wetu ameagiza, twende na watoto wetu wote, ndugu jamaa hata nao marafiki, tusiache wageni pia nao watumwa, tukafurahie mibaraka yake Mungu, tukafurahie mibaraka yake Mungu. Furaha na raha tunapata ndugu, tunapokusanyika wote pamoja kwenye sikukuu ya makambi. Ni agizo Bwana wetu ameagiza, twende na watoto wetu wote, ndugu jamaa hata nao marafiki, tusiache wageni pia nao watumwa, tukafurahie mibaraka yake Mungu, tukafurahie mibaraka yake Mungu. Tunawakaribisha wote kwenye makambi haya, ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana. Tunawakaribisha wote kwenye makambi haya, ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana. Ni wengi tuliokuwa nao kambi la mwaka jana, hatunao tena, wamelala mauti. Ni kwa nguvu zake sisi tuko hai, ni kwa ulinzi wake Bwana, ni kwa ulinzi wake Bwana. Ni wengi tuliokuwa nao kambi la mwaka jana, hatunao tena, wamelala mauti. Ni kwa nguvu zake sisi tuko hai, ni kwa ulinzi wake Bwana, ni kwa ulinzi wake Bwana. Tunawakaribisha wote Haya ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana. Tunawakaribisha wote kwenye makambi haya, ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana. Tunawakaribisha wote kwenye makambi haya, ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana. Tunawakaribisha wote kwenye makambi haya, ni kwa nguvu za Mungu tumefikia leo. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, sifa heshima zikurudie ewe Bwana.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Kaseruko. Ni mwimbaji wa kwaya Buhemba Central, ni mwimbaji wa sauti ya tatu. Nafurahi sana kumwimbia Bwana. Na ninapenda sana kualika vijana ambao wako nje na uimbaji watambue kwamba wimbo ni ibada, lakini pia wimbo ni uinjilisti. Hivyo basi binafsi nafurahi kwa sababu tendo hili ni moja ya uinjilisti ninaofanya. Na katika nyimbo ambazo ninazifurahia kutoka kwaya ya Buhemba Central ni wimbo mmoja unayosema walizunguka mji wa Yeriko mara 7 bila kutumia silaha, mji ukabomoshwa. Ninaupenda kwa sababu ni miongoni mwa wimbo nikiutafakari nafurahi sana. Na ninapotafakari natambua ukuu wa Mungu kwamba Mungu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu. Hivyo nafurahi sana kwa sababu huo wimbo nafurahia sana na ninaupenda sana. Asante ndugu mtazamaji unayenitazama. Hivyo niende kualika. Karibuni sana Buhemba Central, Buhemba Central Choir kumenoga. Karibuni sana.
Walizunguka zunguka mji wa Yeriko mara saba, kuta zikaanguka bila kutumia silaha, wakizipuliza tarumbeta. Mungu aliwaongoza Waisraeli mara saba, kuta zikaanguka. Mungu aliwaongoza Waisraeli mara saba, kuta zikaanguka. Walizunguka zunguka mji wa Yeriko mara saba, kuta zikaanguka bila kutumia silaha, wakizipuliza tarumbeta. Mungu aliwaongoza Waisraeli mara saba, kuta zikaanguka. Mungu aliwaongoza Waisraeli mara saba, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka.
Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Tukimwomba Mungu kwa imani, atarahisisha magumu uliyonayo. Weka tumaini lako kwake, kama alivyoongoza Waisraeli mara saba kuta zikaanguka. Kama alivyoongoza Waisraeli mara saba kuta zikaanguka. Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Tukimwomba Mungu kwa imani, atarahisisha magumu uliyonayo. Weka tumaini lako kwake, kama alivyoongoza Waisraeli mara saba kuta zikaanguka. Kama alivyoongoza Waisraeli mara saba kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Mungu wetu ni mkuu, anayaweza yote yote, tukimtegemea yeye kwa imani atatushindia. Aha, Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka. Waisraeli waliimba na kusifu, kuta zikaanguka.
Mara baada ya kuweza kuwasikia hao, ni fursa ya pekee sasa tuwe pamoja tena kuweza kwenda kuhitimisha kipindi hiki. Tulianza na Bwana, tukamalize na Bwana. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, lakini wote ambao wametazama kipindi hiki, hebu nyimbo hizi zikawe ni mbaraka kwao, kuwaongoa na kuweza kuwafikisha katika ufalme wa mbinguni. Ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji, ndivyo ambavyo nakomea hapa juma hili katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza. Ulikuwa nami Hussein Karia. Ndivyo ambavyo nakuambia kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hivyo basi, mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya, tumia namba ya 0759 00 51 27 tuweze kuwasiliana hapo. Kile ambacho nimekifanya Buhemba Central nitakuja kukifanya hapo kwako tu, kama umesha rekodi santuri sauti na santuri muonekano. Wakati mwema, endelea kubarikiwa hapo ulipo hadi juma lijalo. Mimi ni Hussein Karia. Bye bye, barikiwa.
Nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Na Kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, watajiepusha wasisikie ya kweli.
Bali wewe uwe na kiasi kwa mambo yote, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Uwe tayari kutangaza neno lake Yesu Mwokozi, yeye ni mwingi wa nguvu, uyafuate mafundisho yake, usigairi wito, itikia wito.
Mafundisho yake Bwana yanabariki wakati unaposikia na kuyafuata.
Usikie, hubiri,